Jaji wa Mahakama Kuu Kisiwani Pemba, Mheshimiwa Salum Hassan Bakari ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wadau wa taasisi mbalimbali za haki jinai katika hafla ya ufunguzi wa mafunzo elekezi juu ya utekelezaji wa mradi huo yaliyofanyika katika ukumbi wa ZRA Gombani Kisiwani Pemba.
Kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba wale wahalifu ambao wanapata hatia, sio tu kwamba wanapata hatia, lakini na zile mali ambazo walizipata kupitia matendo yao yale machafu, basi mali zile pia zinarudi katika mikono ya serikali. Yaani hawanufaiki na mali walizozipata au walizozikusanya kutokana na matendo yao haramu. Kwa mfano, unaweza ukamkuta mtu mhasibu au nani yoyote yule kakwapua fedha mabilioni, kumfunga tu huyu hakutoshi. Ukimfunga lakini mali ikiwa bado ziko nje, manake kwanza ina encourage wengine wafanye matendo kama yale, kwa sababu mtu anajua kwamba mimi nitafungwa miaka 7, 8, 10, lakini mali zipo. Kwa hivyo asset recovery manake ina discourage matendo yale maovu. Mtu pengine kauza madawa ya kulevya, amejitajirisha, amepata majumba, lakini kumfunga tu peke yake bado hujafanya kitu ikiwa mali bado zipo. Kwa hivyo hizi mali kurudi kwenye mikono ya serikali au kumuondolea zile mali alizozichuma, manake una discourage na wengine wasifanye matendo kama yale.
Mkufunzi wa mafunzo hayo kutoka Mahakama Kuu Zanzibar, Mheshimiwa Khadija Shamte amesema mpango huo unalenga kuimarisha utekelezaji wa majukumu yao na kuondosha mapungufu yaliyokuwa yanajitokeza katika kazi zao.
Lakini ifike pahala ukilalamika, ulalamike kwa bezi zako, ulalamike useme kweli hapa sikufanya vizuri. Mtu ajitathmini mwenyewe aseme sasa nakwenda kwenye shauri jingine nikaondoe kasoro ambazo zipo. Hata kwa upande wenzetu wa mamlaka ya madawa, wenzetu wa ZAECA, kumekuwa na spirit hii ya malalamiko na tumekuwa tunaishia mara nyingi. Ukilalamika manake itokee kweli kwenye maamuzi hakufanyika sawa. Lakini tumeona kuna gap, mara nyingi hatufanyi ile tathmini ndogo kuona maamuzi yamekuwaje, kwa nini mahakama imeamua hivi.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo wamesema mpango huo ni nzuri ambao utasaidia katika kusimamia maadili.
Sheria ya Kiislamu wako wanachuoni wengi tu walioona kwamba kitu kinaitwa tadhiratul malia, yani adhabu ya kutaifisha mali au kuziharibu, kwa mfano kwa ni za kama hizo za madhara. Uislamu unazingatia hivyo kwa kupitia kipengele cha masalihul umma, yani masalihul am au public interest.